Tazara Vetenari, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, tuko mubashara kupitia Channel 10, lakini pia tuko mubashara kupitia Radio Magic FM. Popote pale ulipo unapata nafasi ya kutuandikia. Wapo ambao wanatupa backup support ya nguvu kwenye mashindano ya msimu huu. Tunao ndugu zetu wa Mkumbi Investment, hawa ni wauzaji wa viwanja nguli kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam pamoja na mikoa ya Pwani. Ukihitaji viwanja maeneo ya Chanika, Kigamboni, Kibaha, mpaka maeneo ya Kisarawe kote huko wana viwanja. Lakini pia tunao Nyasosi Traditional Clinic, hawa wanapatikana maeneo ya Magomeni pale. Ukienda pale ukiwa na shida mbalimbali kama vile una matatizo ya UTI, kuna zile UTI sugu zile ambazo zimekuwa zikiwasumbua watu wengi sana. Lakini pia kama una shida ya kutopata mtoto, wanandoa hii inawahusu zaidi na matatizo mengineyo, basi Nyasosi Traditional Clinic wanakupatia huduma na unaweza kupata unafuu pale. Lakini pia tunao benki ya CRDB, hawa ni wahisani wetu pia, tulikuwa nao msimu uliopita. Wana program nyingi nyingi ambazo wanaziendesha, lakini moja kati ya programu yao ambayo imesaidia vijana wengi na watu wengi sana ni ile programu yao ya Imbeju ambayo tunaamini kwamba ni programu ambayo inagusa kila nyanja, upande wa elimu, upande wa kilimo, upande wa wajasiriamali wadogo na wakubwa na wakati wote wanaguswa. Hawa ni moja kati ya wahisani ambao tuko nao, wengine nitakuja kuhadithi kwa namna ambavyo pia inaendelea. Bwana Buguruni wamewaandalia dozi. Nyie kwanza nataka nisikie neno lenu moja tu. Nyie mnawaambiaje Buguruni? Kwamba wameakanyaga, wameatimba, ndio kauli ambao wanaoitumia hawa vijana wa hapa Tazara Vetenari. Bwana, mmejiandaa vizuri, mnaonekana mna hamasa ya kutosha. Sofa, hii mechi nyie mnaitazamaje leo? Jina lako kwanza.
Jina naitwa Abdalla Ismaili aka Shedula.
Shedula.
Yeah, mechi ya leo ni nzuri sana na nimekaa na mnayo sana kuisikia na kuiona kwa macho. Yaani wale majamaa wameyatimba. Mechi ya leo sisi tunataka ushindi wa magoli 3-0.
Shedula, she kweli?
Mimi she kweli.
Mbona unaunga?
Unga huu nimeandalia hii poda nimeandalia Buguruni, watu wa Buguruni.
Okay.
Poda hii.
So far mnaiona ni mechi ngumu kiasi gani leo?
Mechi ya leo sio ngumu sana, ni ya kawaida ila kimpira ni ngumu. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kujitahidi na kuamua yale maamuzi ambayo tuliyapanga tuamue ya kupata matokeo ya 3-0, matokeo 3-0.
Okay. Kama ambazo wenyewe wamewaambia.
Kama sisi ambazo wametuambia.
Tazara ni moja kati ya soko ambalo lina utofauti wake. Hili sio soko tu ambalo linauza bidhaa za chakula, lakini nafaka, matunda, lakini hapa nyinyi mnauza mpaka chuma. Huu ndio utofauti wenu na masoko mengine. Kiuhalisia mnaona hii Masoko Cup kwa mwaka huu mnaona mmefanikia kiasi gani? Japo hamjafika fainali, lakini mpo kwenye hatua ya nusu fainali, mguu mmoja mbele. Mnaona mmefanikiwa kwa namna gani?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu hapa tulipofika tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana tofauti na mwaka jana. Mwaka huu kidogo tumevuka malengo na yaani kwa kweli kwamba tumefanikiwa vizuri sana kuliko mwaka jana. Yeah.
Bwana huyo ni Shedula ambaye amesikika hapo. Bwana nizungumze hapa na mwingine shabiki hapa nguli kabisa. Mimi namuona kabisa ni moja kati ya watu ambao wanaamini leo timu yao wanaenda jana wenzenu kimdogo dakika ya kwanza mpaka ya 90. Nyie leo mmejipangaje?
Kwa majina kwanza naitwa Asumani Saidi Baamari, mfanya biashara wa soko la Tazara Veterinary. Kiuhalisia kwanza ningependa niseme kwamba Tazara Veterinary katika michuano hii watu walidharau sana. Waliona ni soko ambalo kwamba ndio mara ya kwanza kuingia mwaka jana. Kiukweli tulipangiwa na nguli, tulimuonyesha mpira jinsi unavyochezwa. Tulimpiga 3, umeona, tukapangiwa tena msimu huu, tukatoka naye sare. Kwa hiyo kiuhalisia Buguruni ajiandae, sisi tumejiandaa vya kutosha, atapata naye dozi yake kama alivyopata wenzao huko nyuma. Kwa hiyo kiufupi kwamba Tazara Veterinary tumeingia katika Masoko Cup kuonyesha mpira jinsi gani unavyochezwa. Hatuzungumzi tu bla bla, sisi tunaingia uwanjani tunaonyesha uwezo. Na imani hata nyinyi wenyewe mmeona Tazara Veterinary jinsi gani inavyoonyesha. Tunashukuru Mungu. Jana tumeishia robo, Ila leo hii tunataka twende mpaka kuchukua kombe. Tunaenda kucheza nusu fainali na Buguruni, na uhakika anakula dozi yake, tunaenda fainali. Yule ambaye tunaingia naye fainali naye vile vile anatujua. Kiuhalisia atakula dozi yake. Sisi tutakuwa mabingwa msimu huu.
Nyie mnagawa dozi kutokana na ujio wa mtu.
Naam, hivyo hivyo. Yaani ilivyo, kama naweza nikasema nikamtolea mfano bondia mmoja anaitwa Ibrahim Classic. Yaani yule bwana anapigana kutokana na wewe unavyokuja. Kwa hiyo ndo hata sisi Tazara Veterinary, sisi tunakupa dozi kutokana na wewe jinsi unavyokuja. Kwa hiyo ndo hivyo, kiufupi tunashukuru. Yaani tupo vizuri, yani tumejipanga.
Okay. Hivi uhasama wa ama upinzani wa soko la Tazara na soko la Buguruni, upinzani huu ama uhasama unaoonekana hivi huu unatokana na nini?
Kiuhalisia kwamba Tazara Veterinary kwenye mashindano haya huwa kaingia pasipokuwa na upinzani wa aina yoyote, ila wale ambao wanaopewa zile dozi ndio huwa wanaweka upinzani na Tazara Veterinary, ila kwa sababu Tazara Veterinary kaja kwa ajili ya kufundisha, basi atakayeweka upinzani anakula, atafundishwa jinsi gani mpira unavyochezwa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, tambo hizo. Ninyanyuke hapa nisogee pia eneo lingine. Kwa hapo faza. Niweze pia kusikia upande wa huku nao pia wanazungumza nini. Bwana, niko na brother hapa, brother mkubwa mwenyewe amevalia t-shirt ya Yanga bingwa. Huyu anaonekana ni mwananchi kindaki ndaki. Mtazungumza mengine lakini bado masuala ya Simba na Yanga hata hapo wanapoketi naamini wanazungumza. Bwana, mpinzani wenu kwanza, mtani wako mnamgaragaza kwanza kwenye usajili.
Kwanza mimi niongelee Masoko Cup. Mimi naitwa Twalibu Yusuf Njoya. Mimi nasemaje? Mpira hauongelei kwenye mpira, sio maneno. Mpira ni uhalisia. Buguruni wao wametulia sisi, wanasema hili ni genge. Wao wanasema hili wao ndo na soko. Kwa hiyo tunasemaje? Mpira utaongea. Mpira utaongea. Sisi hatuongea, tuna bla bla, sisi ni hivi na nini, sisi ni mpira. Wapinzani wetu wenyewe tukutana nao wenyewe wamekipata tulichokipata. Sisi tuna timu, ila Buguruni mimi nasema kitu kimoja Buguruni. Buguruni wale wamekaa pale wote ni waganga wa kienyeji. Sababu wauza ndimu, wauza machungwa, wauza maembe, wote waganga wa kienyeji wale. Sasa sisi tuna mpira. Ila wale ni waganga. Sawa. Sasa uganga na mpira vitu tofauti.
Lakini kwenye mipira huku mbona tunasikia kuna kamati za ufundi? Amuone kama hapo tu mshafeli.
Na kwambieje, kama ingekuwa ndio uchawi basi Sumbawanga kwa mabingwa miaka yote. Tunakuwa tunasikia kwa uchawi Sumbawanga. Sasa kuna timu kule Sumbawanga. Sasa mpira uko miguuni, alafu hii ni Temeke. Temeke ndio kwenye mpira. Mpira uko Temeke, vipaji viko Temeke. Buguruni wale uza ndimu, wauza machungwa, mihogo Buguruni.
Hivi upinzani huu wa Tazara Veterinary na Buguruni unaonekana upo kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kuna kitu gani hapa katikati? Tupitishe kwanza.
Upinzani unaoleta wao.
Sio nyie.
Sio sisi.
Nyie hamna mpinzani.
Sisi hatuna mpinzani. Kwa sababu Buguruni kuna baadhi ya watu wa Buguruni wametolewa kule wameletwa hapa. Hapa kwetu hapa. Ama sokoni hapa wanauza matikiti. Sasa pale kuna wale wauza matikiti wengi wako Buguruni. Sawa eh? Na sisi tuko mchanganyiko. Sio tunauza bati, tunauza mbao, tunauza matunda, tuna kila kitu tunauza sisi. Tofauti na Buguruni. Sasa wao wanaleta upinzani ambao sisi hatuna. Sisi hatuna mpinzani bwana. Sisi mpira.
Lakini mpinzani wenu Buguruni ndio timu ambayo mpaka sasa hivi ukizungumza namba za kimpira anafanya vizuri kwenye mashindano yao kwa msimu huu. Hata ukiangalia hamasa uwanjani, kuogofwa, wao ndio wanaogofya zaidi pengine kuliko timu yoyote ile. Nyie hamtishiki?
Sio kweli. Sio kweli. Wao wanatuogopa sisi na ndio maana hata upinzani.
Wao
wanatuogopa sisi ndio maana hata upinzani. Sisi mpaka sasa hivi tumefungwa goli hizi mbili tu. Toka tumeanza nani, hatujafungwa hata mchezo mmoja. Wa kwanza tumesuluhu, hizi zingine zote ni vipigo tu. Mpaka tunafika hapa. Sisi hatujafungwa mechi hata moja. Na magoli tuliofungwa sisi ni mawili tu.
Okay. Kwa wao jana walivyotamba wamewaandalia nyie dozi ya magoli matatu. Nyie mnasemaje? Maana nyie pia nasikia wataalamu wa kufuta vitu nyie.
Wale wanajitisha wenyewe. Wale wanajitisha wenyewe. Ila kinachowapata nakijua. Unajua siku zote mtu anapiga kelele sana. Si mtu wa vitendo, sio mfanyaji.
Sio mfanyaji. Mfanyaji azungumze.
Wale ni kelele tu wale.
Okay.
Wale debe tupu lile.
Debe tupu.
Debe tupu lile.
Alitiki.
Alitiki. Wale so tabita hapa jioni hapa watakuwa mabubu hapa.
Okay.
Kwa sababu wao Temeke ndo kuna kiwanja cha mpira. Vitu vingi viko Temeke. Wale watapita hapa. Waje watacheza Temeke. Wanacheza uwanja wa Temeke.
Kwa kivyovyote vile lazima wapite.
Lazima waje Temeke. Lazima waingie Temeke.
Wavuke reli.
Lazima watavuka reli waingie Temeke.
Bwana, huyo ni pia ni moja kati ya wadau wa soko la Tazara Veterinary. Bwana, yuko mama hapa. Bwana, sogea kidogo tuzungumze na mama yule, maana hawa ndio wenye nchi yao sasa hivi.
We mtu wa goli bwana, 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 we mtu wa goli bwana.
Mimi sisemi kitu, mimi sisemi kitu. Bwana, yuko hapa mama ambaye atajitambulisha yeye mwenyewe, piga jezi moja ya PSG, mabingwa wa Ulaya msimu 2024-25, lakini walikumbana na kichapo dhidi ya Chelsea kwenye fainali ya klabu bingwa dunia. Mama, heshima yako.
Asante.
Unaitwa nani na hapa sokoni maarufu kama mama nani?
Mimi naitwa Asha Mtandika.
Bwana, tunaenda kwenye mechi na wewe ndo bwana unaidhinisha bwana, jamani huu hapa na mpaka sasa hivi mtu tupitishe tu kwenye mechi moja, maximum mnatumia gharama ya shilingi ngapi? Maana hilo nalo yawezekana likawa ni jambo ambalo sisi hatulifahamu. Sitaki utoboe siri, lakini angalau hivi.
Ndio. Sisi tunatia hela kwenye mpira. Na ndio maana unakuta tunafanikiwa.
Ndio.
Tunatia hela, sio uchawi, tunatia hela.
Nyie mnatia hela, sio uchawi.
Tunatia hela, Tunatia hela, sio uchawi.
Okay. Kwa namna ambavyo mechi zimekuwa zikiendelea, upande kina mama nyie ndo pia mnachagiza kwenye hapa. Nimeambiwa hapa leo kina mama wameenda kufuata sare. Hilo la kweli?
Kweli kabisa.
Mmepania.
Tumepania na tunalihitaji kombe. Kombe mwaka huu Mwenyezi Mungu akijalia, soko la Veterinary Tazara.
Msimu uliopita inasemekana kuna watu kidogo wenzenu waliwageuka hivi kidogo kwenye mechi yenu kuelekea na Mbagala na mkachezea kichapo ile mechi ya robo finali. Mwaka huu umoja wenu upoje? Maana sija akatokea mtu, maana nasikia tayari kuna wale nao wauza matikiti, yawezekana pia nao mko nao. Wale mmewadhibiti vipi? Yawezekana nao wakapenyeza penyeza wakatoa siri zenu.
Sisi tumejipanga kwa kweli na hawatuwezi. Hawatuwezi kwa vyovyote vile, hawatuwezi. Tumejipanga kwenye timu hii na tumejipanga kweli, tunahitaji tupate kombe hapa Veterinary Tazara.
Okay.
Ndio.
Kwa kama magoli mangapi hivi mama leo?
Leo tunawapiga 4.
4.
Ndio.
Do.
4 bila.
4 bila.
4 bila.
Bana, niko na mweka hazina maarufu kama Mchele Mchele. Huyu mama hapa sokoni, yeye kazi yake kubwa ukiacha kwamba ni mweka hazina, lakini yeye anatoa huduma ya chakula. Vijana ukiona wameshiba mchele basi jua yeye. Asante sana mama, tutakuja tena tuzungumze baadaye. Niweze hapa kupiga story mbili tatu pia na mzee wa Arsenal. Msimu huu Arsenal nao pia amefanya usajili bwana. Huyu the Gunners kabisa. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Wewe wanakuita nani hapa?
Mimi naitwa Halfani Kingwande.
Alfani Kilungwange.
Kingwande.
Kilungwande. Hii mbona kama njia ya kusini?
Huko huko kabisa. Huko huko kusini.
Matumbi au?
Hamna, Mwela.
Mwera. Hiyo Lindi.
Lindi.
Sawa bwana. Bwana, leo ndio leo. Leo ndio leo na nyie ndio watu wenyewe wa kwenda kuonyesha kile ambacho mnachotakiwa kukionyesha. Mmekuwa na mashindano mazuri mpaka sasa hivi, mmefika hatua ya nusu fainali.
Nusu bado haijaisha, lakini ndio mwanzo wa kuelekea kwenye hatua ya fainali. Kwa namna ambavyo unavyoona, unaona mmejiandaa kwa namna gani na viongozi wenu wakizungumza, unawasikia wanazungumza nini hasa?
Viongozi ina maana pamoja na mimi ni kiongozi vile vile katika timu ya vetenari, tumejiandaa vizuri nje mpaka ndani. Unaona? Sisi yani tufanye kwamba sisi tushaingia fainali kwa sababu sisi hao walioingia fainali wenyewe wanatujua sisi kina nani. Tuje mechi ya kwanza tukapangwa nao. Wakasema tuje mwaka huu wakaeka mziki. Unaona? Sasa hivi wao wametangulia fainali na sisi tunafuata. Unaona? Huyo Buguruni hamna kitu. Unaona? Yeye atapamba tu kwa sherehe, atakuja na magari pale nini, lakini atakula zake huyo anaondoka. Wataondoka kimya kimya. Kimya kimya kabisa wanaondoka.
Bwana, hapa ni Tazara Veterinary, wenyewe wanakuambia hapa ndipo ambapo shoka limeungua lakini mpini wake ulibaki. Usiniulize imekuwaje mpini umeungua lakini mpini umebaki lakini shoka limeungua. Hapa ni Tazara Veterinary na hawa tunaozungumza nao ni mashabiki na wanachama wa Tazara Veterinary. Tusogee pia tuzungumze na mdau mwingine hapa. Naona kashika mafuta ya nazi. Haya mafuta ya nazi kwa wale ambao wana watoto, lakini mafuta ya nazi, yani mafuta asili ya nazi ambayo ukitumia haya ngozi yako inakuwa nyororo kidogo. Bwana, mambo vipi?
Sasa vipi hali ndugu yangu?
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu niko vizuri.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Asmani Mtonga.
Haya mafuta ya nini?
Haya mafuta kwa niaba ya watu majeuri wanaongea ongea sana. Haya unapakwa, walipakwa Kisutu hadi hao wanaopiga kelele zamu yao. Hao bakia wanapakwa.
Haya yaliyobaki ndio ya kuwapaka.
Hao waliopiga piga kelele hao.
Waasi.
Tukaanza na Stilio wakapakwa, wakaja wale Kisutu nao wakapakwa, walikuwa majeruhi, wakaja wale waasi wakapakwa.
Stilio, mlianza na Stilio mkawapaka.
Haya waliobakia kuna watu wengine wanapiga kelele, leo ni zamu yao kuwapaka.
Sasa nyewe mnaonekana wale wao wa nyuma mmewapaka mengi.
Walikuwa majeuri zaidi.
Bwana, Buguruni mpinzani wenu huyu, mmejiandaa kwenda kumwadhibu namna gani?
Yaani nakwambia labda watafute njia ya kupita, wakivuka reli wameisha.
Wakivuka reli?
Yaani watafute njia ya kupita. Watafute njia ya kupita. Na hamna njia nyingine zaidi ya kuvuka reli. Kila watakopita lazima wavuke reli. Yaani bora wagaili tu wasingize timu uwanjani.
Bora tu asilete timu. Wanawatazama ujue.
Nani nataka wani sana, wameisha. Wameisha ndugu yangu.
Jana wenzenu wametamba sana na inasemekana usiku kuna watu wao walikuja mpaka saa 8 mkaambia bwana kabisa soko lenyewe.
Hata wakitaka magunia mawili ya kokoto tunawapa, wakitaka magunia mawili ya mchanga tunawapa. Yaani hawasumbui, wameisha. Yaani wakae walijua wameisha.
Mnajiamini.
Vibaya sana.
Nyie bwana mna historia, ngoma yenu moja ililala nyie lakini mkaimaliza. Leo inalala?
Leo hailali, umeona haya? Haya dakika 45 washapakwa na shughuli imeisha. Wanaondoka mmoja mmoja, hawapigi ngoma, watia mfukoni, mashabiki wanapita kila mtu na njia yake. Kila mtu anaenda, wanapiga na simu kila mtu kafika nyumbani kwake.
Haya bwana, hawa ni ila sogea Keni naye pia aweze kutia maneno mawili matatu. Hao wanakuhamasisha kutumia malipo kupitia lipa kwa simu, ambapo tunaepukana na ile adha ya change. Unajua bwana, unaenda kununua bidhaa mara wanatoa shilingi 10,000, mtu anakwambia bwana sina 2,000, tunafanyaje hapa? Sasa usiniulize mimi tunafanyaje. Cha kufanya, jiunge na mtandao bora wa Yasi, tumia Mixx by ya kisemuzi. Hawa ni wahisani ambao tuko nao. Bwana Kenny Malila, uko vizuri?
Niko vizuri.
So far sisi mara zote tunakutana kwenye masoko Masa imekuwa ni sehemu yao. Tazara Veterinary umewaonaje?
Leo kwa hapa muda huu ambao tumekuja, wako vizuri kutosha, kitu ambacho Ukisema ni kwamba watu wakivuka tu reli wameisha, na ukiangalia hakuna njia yoyote ambayo unaweza ukafika Tandika bila kuvuka reli. Sasa sijui watu wapitie wapi, lakini ni vibe nzuri enda organization yao na ambaye ni muhimu katika soko yupo hapa katika namna gani wana support ambao wanaipata kutoka kwenye soko lao, na hii kwa sababu hawa wenyewe waidumishe ile furaha ambayo hawa wameanza organization. Kama kuna mamluki sijui, lakini inaonekana wengi wako pamoja katika kuisupport timu yao, kwa hiyo wako vizuri. Yes.
Tazama wote Buguruni kiasi gani, na kwa hatua ambayo tumeiona ambayo tumeianza jana, timu kama Tandale ambao walikuwa bora sana, lakini jana kwa namna ambavyo walikuja na wamecheza, kuondolewa kwao pia kumewashtua watu wengi. Leo tutaraji mechi ya namna gani?
Tukiondoa vyote hivi vya nje ya uwanja, shangwe pamoja na kila kitu ambacho mashabiki na wadau wanakifanya, huu ni mchezo mgumu. Hii ni hatua ya nusu fainali. Kwenye 16 bora, ushindani katika robo fainali, umeona kitu ambacho mfano kama hawa walivyokwenda kusurprise kwa kuwafunga Tandika Waasi ambao walitoka makundi nao unakuwa yes, timu yao unaona namna ilivyotengenezwa, imetengenezwa kuwa solid sana katika eneo lao la kujilinda, na ni timu ambayo inacheza wachezaji wao utaona kina Prince Aule, wale wakina Omar Malungu ni wachezaji ambao wanaweza kufanya vitu vigumu ambavyo vinaonekana kuwa vigumu, wao wakavifanya kuwa rahisi. Ukija kwa upande wa Buguruni, tangu wameanza haya mashindano umeona ni miongoni mwa timu ngumu, timu ambazo hawajaonja ladha ya kufungwa kama ilivyokuwa kwa Tazara Veterinary. Kwa hiyo unakuja kupata Buguruni wanafunga pia na wenyewe eneo lao la mwisho, wale wakina Ikobela, sijui wakina Emmanuel Peter ni wachezaji ambao ni hatari sana. Timu yoyote ambayo inakwenda kucheza nayo inapaswa kuwa makini, lakini wanajua na wao namna ya kuifunga mechi. Mechi hii tunahitaji mabao mawili, wakiyapata hayo mabao basi wanakwenda kuifunga mechi. Kwa hiyo zinakwenda kukutana timu ambazo zina karakta za kufanana. Ni timu ambazo zipo kimkakati, ni timu ambazo zina safu imara ya ushambuliaji, ni timu ambazo pia zinaweza kuzuia. Kwa hiyo ukichukua hiyo fact ukaja ukaileta uwanjani, unakwenda kutengeneza mechi moja ngumu sana kama walimu wataingia na approach ile ile ya kile walichokifanya kuanzia hatua ya makundi. Lakini nategemea kama walikuwa wanatoa effort kwa sana
sana. Kenny Malila. Huku mbona mmekaa kinyonge? Mko vizuri?
Mko kinyonge. Mko vizuri.
Mko
wewe tu.
Sana wanaokaga backbench bwana kwa watu fulani. Kwaje kwanza kabisa Kenny, sogea kwa hivi pia tuweze kuungana na moja kati ya wawakilishi wa wadau wetu hapa ambao tumekuwa nao. Hawa ni Yas, mtandao bora kabisa Tanzania. Mimi na historia na Yas. Yas ndio mtandao wangu wa kwanza. Naanza kumiliki kisimu cha mkononi ambacho nilipewa ilikuwa ni 2009 na laini yangu ya kwanza kuisajili ilikuwa ni ya Yas kipindi kile nasoma, lakini kasajili kupitia kitambulisho kile cha shule, kipindi kile ilikuwa inaruhusiwa na sijawahi kubadili.
Mbalimbali natumia Yas, na kitu bora zaidi sasa hivi pia tupo kwenye ulimwengu wa digitali, natumia zaidi ile application ya Mix ile ya Yas ambayo inanisaidia pia kufanya malipo mengi. Bwana, mambo vipi kaka?
Ase poa kaka, mambo Vizuri kabisa.
vizuri? Karibu sana, na jina lako tufahamu, na mtuambie Yas, kwa nini mmekuwa nyie huwa mmeenda sana mbele ya muda na kuliko mitandao mingine yote kutokana na ukuaji wa teknolojia?
Kabisa kabisa. Kwa majina naitwa Emmanuel Osea, ni meneja mauzo mkoa wa mauzo wa Yas kwa maana ya Temeke Kaskazini. Yes. Umeniuliza swali zuri kabisa, kwa nini tumekuwa mbele. Sisi kwa sababu tuna watu ambao wenye ubunifu mkubwa sana ndani ya kampuni yetu ambao wamekuwa wakiwajali wananchi wetu kwa maana ya dunia inavyokwenda kwa kasi zaidi ya teknolojia. Kwa hiyo siku zote tumekuwa tukichukua nafasi ndogo ile tulionayo kuweza kuwafikishia kitu chenye ubora wateja wetu pale walipo na kuwafikia pale walipo. Ya, hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio. Kwa hiyo tumekuwa ile wananchi wanachokitaka kwenye huduma wanazozitaka basi tunawafikishia kwa wakati. Yes, nashukuru.
Sawa, pengine kumekuwa na kampeni nyingi ambazo Yas mnaziendesha, lakini sasa hivi Mixx by Yas mmekuwa na kampeni ambayo mmekuwa mkiitumia sana ya lipa kwa simu. Hii ni huduma ambayo imeonekana na manufaa, lakini pia ni huduma ambayo imekuwa ya namna gani na mpaka sasa hivi mmefikia wapi kwenye kampeni hii?
Sawa. Sasa lipa epuka machenchi chenchi. Hiyo ndo kampeni yetu tunaoenda nayo sasa. Lakini pia tumejua wafanyabiashara wetu wengi wanakuwa wana ikifika muda yake pia aitoe ili aweze kuchukua mzigo sehemu tena arudishe azungushe. Kwa hiyo ndio maana kwenye kampeni hii ya lipa kwa Mixx by Yas, epuka machenchi chenchi, pia tumekuja na ile hali ya kwamba tunawaruhusu wateja wetu waweze kutoa bure mara tatu kwa siku, kwa maana ya wafanyabiashara ambao wanalipa kwa simu ya kwetu ya Mixx by Yas. Kwa hiyo imekuwa ikiwasaidia watu wengi na tumekuwa tumepata mvuto kwa watu wengi na wateja wengi ambao wanajisubscribe kwenye huduma yetu ya lipa kwa simu na Mixx.
Mkononi tano. Hii inakuwaje
Kabisa kama nilivyosema, siku zote sisi Yas tunawafikishia yale mahitaji wananchi wanayotaka. Sasa simu niliyoishika hapa ni simu ambayo nani kuimu nini. Najua wananchi wetu, raia na wateja wetu wengi anapata hela ya kila mshahara. Kwa hiyo kwenye simu hii nafasi ya wao kutoa kiasi kidogo kianzio cha shilingi 45,000 tu, lakini atakuwa analipa kwa mkopo na kesho pia ina GB 64 na pia RAM ina GB 6.
Mtu akihitaji anatakiwa kuwa na vigezo gani na anakuwa na ofa gani humu ndani anazipata?
Yes, atapata ofa free ambao kila mwezi atakuwa na za internet, atakuwa na akiweka tu vocha yake, basi kila mwezi ile vocha ina B na tena zinapatikanika kabisa.
Na vigezo iweze kupata.
Yes, kile kilichopo ni kianzio chako kama nilivyoainisha mwanzoni ni shilingi 45,000 tu, lakini pia awe ana kitambulisho cha NIDA basi. Hiyo inamtosha tu na anakuwa na kizi kupata
kama ana NIDA namba.
Yeah. Pia akija tutamsaidia, wala haina shida. Kikubwa ni utambulisho wake ambao unamtambulisha yeye kabisa.
Sababu pia tunazungumza ukuaji wa teknolojia, lakini tunazungumza pia mabadiliko ya dunia. Vitu vingi sasa hivi tunavipata tukitumia simu hizi za smartphones.
Kabisa, mwamko ni mkubwa sana. Kama kipindi hichi ambacho sisi tuna hii modo yetu ya ZTE 35, wateja wetu wengi na ambao tunakutana nao kwenye viwanja vya mpira kwa maana ya Masoko Cup wamekuwa wana mwamko mkubwa. Wengi ambao wale hawana na nini wamekuwa wamekuja wanakopa, lakini pia wale ambao wanakuwa kwa muda huo hana kigezo atachukua namba ya mhudumu na nini anakutafuta kesho. Kwa hiyo mwamko ni ili kupata habari vizuri za michezo ilivyo. Kila siku najua huu ni msimu wa usajili na vitu kama vile. Kwa hiyo watu wengi wanafuatilia hayo mambo. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa kiukweli masokoni na kwenye viwanjani.
Sawa, tutakuja tuzungumze pia baadaye.
Kabisa, nashukuru sana. Nashukuru.
Bwana, huyo ni mwakilishi kutoka Yas na huyu ni wa Yas mkoa wa kaskazini, I mean kaskazini Temeke huku. Ukihitaji huduma hizo nyingi zaidi unaweza kaenda kwenye gazebo lao hapo la Yas, utaenda hapo kwa ajili ya kwenda kupata huduma mbalimbali. Kama pengine unahitaji voucher, unahitaji vifurushi, unahitaji kusajili line, unahitaji huduma, una changamoto yoyote kupitia Yas, basi gazebo lao ni hilo hapo na watoa huduma watakuwepo hapo kwa ajili ya kukusikiliza, lakini kupata simu zile za smartphones. Mimi nalo dogoli langu, maana kuna tambo na dogoli pia. Naona pia mtu mzima hapa naye analo, nitakuja nizungumze naye. Naona pia anatumia Yas. Bana, sasa hivi tunaenda kuungana na huyu ni kocha, yeye atueleze zaidi kiufundi. Kocha, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Piga uzi wa Chelsea moja maini sana. Uko vizuri lakini?
Yes, ndo mabingwa.
Ndo mabingwa.
Yeah.
Sasa hivi wanasema ukisema Chelsea sio timu bora basi labda wewe uende dunia, yani uende sayari nyingine. Maana hapa duniani Chelsea ndo timu bora.
Sure.
Uko vizuri lakini?
Namshukuru Mungu.
So far coach, tuambie maandalizi yanaendaje? Kwanza leo
Leo hatuna session kwa sababu tuna game jioni.
Mna session ya asubuhi.
Yes.
Kwa mmewacha wachezaji
wana relax, unaona kijana tume training leo, watu wanapumzika kwa maandalizi ya game ya jioni.
Okay, maandalizi ya mechi ya baadaye yapoje? Na wapinzani wako umewasoma kiasi gani?
Maandalizi yako vizuri kwa sababu siku zote mpira ni maandalizi. Tumejiandaa vizuri kwa kujiandaa kwa sababu tunajua hii hatua ngumu. Kwa hiyo lazima tumefanya maandalizi ya kutosha ili kuweza kuhakikisha tunavuka katika hatua hii.
Imekuwa pengine ngumu kiasi gani kuelekea kwenye mechi hizi crucial? Umecheza mechi crucial nyingi kwenye mashindano hayo. Umecheza na Temeke, umeenda umecheza na Kisutu, mechi yenu ikalala, bado mka maintain kupata ushindi. Mmecheza na Tandika Waasi, timu ngumu, lakini mmepata ushindi. Leo mnaenda kucheza na Buguruni, timu ngumu pia. Unaona ni mechi za namna gani na so far mmejipangaje kisaikolojia kwa upande wa wachezaji lakini hata wewe kocha?
Kweli tumetoka kucheza game zilizokuwa ngumu, lakini mimi naona kama game iliyokuwa ngumu zaidi ilikuwa ni na wale Kisutu. Kisutu walikuwa wazuri sana, walitusumbua kusema ukweli, tofauti na hizi game zingine zote ambazo tulikuwa tumeshawahi kucheza nazo. Mimi naweza nikasema Buguruni nawafahamu vizuri sababu mwenyewe ni mzaliwa wa Buguruni, naifahamu vizuri. Na hata baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa wanawatumia asilimia kubwa nawafahamu kwa sababu wamepita wengine katika mikono yangu. Muhimu ni maandalizi. Sisi tumejiandaa, tunajua tunaenda kukabiliana na timu ambayo sio mbaya, ni wazuri. Japokuwa hatujawahi kuwaona, mimi sijawahi kuwafuatilia kusema ukweli kabisa. Yeah, lakini naamini kabisa kwamba mechi itakuwa nzuri na tunategemea kupata ushindi mzuri tu.
Okay. Unadhani kama kocha mashindano kama haya yana nafasi gani kwenye kutengeneza na kuibua wachezaji wapya kwenye timu yako? Naamini wako wachezaji ambao wanacheza vizuri na wanaonekana zaidi, lakini mwalimu, hili ni daraja kubwa kiasi gani kujitangaza?
Hii ni platform kwa wachezaji chipkizi ambao wanakuja, watu wasema wale upcoming, wanapopata nafasi kama hizi za kuweza kucheza, basi inakuwa ni vizuri kwa wao ili kuweza kujitangaza na kuweza kupata timu kubwa ili waweze kuendeleza maisha yao, kwa sababu kipindi hichi ni kipindi cha dirisha la usajili. Wachezaji wengi wanataka wapate nafasi za kucheza katika mashindano kama haya ambayo yanaonekana sehemu mbalimbali ili kuweza kufanikiwa kuweza kwenda kucheza ligi za juu zaidi. Yeah.
Kila la heri baadaye.
Haya, nashukuru.
Haya bwana, huyo ni kocha wa Tazara Veterani. Nizungumze na moja kati ya viongozi hapa, alafu nitakuja kumpisha Kenny Malila naye pia aweze kuzungumza na baadhi ya watu ambao mi bado sijazungumza nao. Bwana, mbona mmekaa kinyonge tena?
Mmekaa mmekuja na moto afu mmestop hivi.
Hakuna unyonge.
Bwana, mbona mmekuja kinyonge?
Hapana, hapana, vibe anayo, hana shida.
Sawa, majina yako, nafasi yako, tuambie maandalizi yapoje kwenye upande wa timu yenu kwa upande wa uongozi?
Nashukuru. Kwa jina naitwa Bwana Shabani Kizalala, ni mwenyekiti wa timu ya Tazara Market. Na maandalizi tunashukuru tumejiandaa vizuri, na hivi unavyoona kama vijana wangu hapo unavyoona wana morali na mechi ya leo. Na mechi ya leo tumejiandaa kwa kweli. Tunacheza na watu ambao wanaojua na sisi tunaojua zaidi. Unajua mpaka tumefikia kwenye hatua hii wote ni bora, lakini tunachotakiwa
Nyie viongozi mmepewa dhamana ya kuiandaa timu. Unawathibitishia timu mmeiandaa vizuri?
Hilo halina shida kiongozi. Yaani watu waamini na wao watusapoti, kwa sababu toka tumeingia kwenye mashindano yao haya tunacheza na wameona kila hatua matokeo tunayopata. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu wanapata matokeo mazuri leo, wajitokeze kwa wingi pale bandari ili waje waone timu yao inavyochukua ushindi ili tucheze fainali.
Mmekuwa na mipango mingi kwenye timu yenu. Kwenda fainali ni moja kati ya mipango ambayo mmekuwa nayo. Mnaona mnaweza kuifanikisha kiasi gani, na kutinga fainali kwenu itakuwa ni furaha namna gani na fursa namna gani kulitangaza zaidi soko lenu?
Kwanza tunashukuru, yani tunashukuru haya mashindano toka mwaka jana tumeshiriki tukaishia kwenye hatua ile, mwaka huu tumeshiriki tena ndo tunasogea. Lengo letu na malengo yetu tucheze fainali, tuchukue ubingwa, na pia kuna fursa kubwa kwa sababu tumejitangaza kibiashara pia na sisi wenyewe baadhi ya maeneo watu walikuwa hawatufahamu wanatufahamu kwa sababu hii Channel 10 inarusha matangazo tuseme Tanzania nzima. Kwa hiyo hata sisi tumepata fursa hata kufanya biashara. Kuna biashara nyingi zinafanyika hapa sokoni kwetu. Kwa hivyo tumepata sauti. Kama unavyoona nyuma kuna tangazo kubwa huko la Mkajungu. Pia ni fursa tumeipata. Kwa hiyo tuna malengo mazuri tupate ubingwa na pia tunajitangaza sisi kibiashara zaidi. Naam.
Bwana, huyu ni mwenyekiti wa timu ya soko la Tazara Veterinary. Kenny, sogea hapa na wewe nikupatie kitonge uweze kuzungumza na wadau wengine. Kuna Faza hapa, kuna backbench hao. Bwana, mimi kitonge hiki nakipeleka kwa Kenny Malila aweze kuendelea na gurudumu hili, alafu kisha mimi nitakuja kurejea tena hapa tuje tuhitimishe. Tuko mubashara kupitia Channel 10, lakini pia tuko mubashara kupitia Radio Magic FM. Unaona nafasi pia ya kutuandikia kwenye platform zetu mbalimbali zile za mitandao ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana kama @Channel 10 Tanzania, ili hali kwenye mtandao wa Facebook, mtandao wa Thread na mtandao wa X pia andika hivyo hivyo Channel 10 Tanzania. Lakini kote huko ukiona kukupendezi, huko ukurasa wa Magic FM Tanzania pia andika hapo. Lakini pia ukiona huko kote hakutoshi, nitafute kwenye ukurasa wangu ule, napatikana kama Juma Mo Isa, niandikie. Eden Kenny Malila yeye anapatikana kama Kenny Malila, pia muandikie. Pia Instagram page yake hiyo pia ukimwandikia kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Nitoe shukrani kwa CRDB Bank, nitoe shukrani kwa NSSF, nitoe shukrani kwa Nyasosi Traditional, nitoe shukrani pia kwa Amo Foundation na Lisa College, pamoja na bila kuwasahau Chuo cha Taifa cha Utalii, ambapo ndipo ambapo baadaye mtanange unaenda kupigwa. Bwana, kitonge hiki nikukabidhi, uendelee endelee nacho.
Asante sana Juma Mohamed. Hii ni Masoko Cup 2025 na mwaka huu tunasema sisi ni tiki na boli. Maana yake ni kwamba tunakwenda kupiga boli uwanjani, lakini Oktoba tunakwenda kupiga tiki. Hii ndio Masoko Cup na hapa tuko live kutokea katika soko la Tazara Veterinary. Wana nusu fainali hawa. Mpaka sasa hivi tunaposema ni timu tatu tu ndizo ambazo zimesalia katika Masoko Cup 2025. Moja imekwisha kwenda katika hatua ya fainali, Temeke Stereo au Temeke Market. Leo tutajua nani anakwenda kuungana na Temeke Market kati ya Buguruni Market pamoja na Tazara Veterinary au Tazara Market. Sasa hapa kulia kwangu Manchester United, kushoto kwangu Manchester United. Sijui nianze wapi? Huyu yupo karibu. Eh bwana, mambo vipi?
Eh bwana, mambo fresh kabisa.
Wanakuita nani?
Eh bwana, mimi naitwa Dunga Mawe.
Dunga Mawe yule yule tunamsikia?
Ndio huyo huyo unamsikia.
Bwana Dunga Mawe, wewe hapa Tazara ni nani?
Ah, mimi mwana kamati.
Kamati ipi sasa?
Yaani mwana kamati, yani kiongozi wa timu.
Maana tunaposikia kamati, kamati zipo nyingi bwana. Kamati ndani ya uwanja au kamati nje ya uwanja?
Ah, sio ndani ya uwanja.
Kamati ya nje ya uwanja.
Nje ya uwanja. Yaani kwa usalama.
Nyie ndio wa kulinda uwanja?
Sio kulinda uwanja. Kulinda usalama, mashabiki wasiingie uwanjani.
Mashabiki wasiingie uwanjani?
Uwanjani.
Sasa sisi kwenye Masoko Cup tunataka mashabiki waingie uwanjani. Wewe inakuwaje unazuia mashabiki wasiingie uwanjani?
Anamaanisha sio kuingia uwanjani. Yaani wasiingie kwenye geti kuingia uwanjani, hapana. Ila kwenye pitch. Yaani wasiingie mashabiki kwenye pitch.
Okay. Sasa kwa kitengo chako hicho leo, moja kati ya michezo ambayo inakuwa na hisia kubwa sana, umejiandaje kufanya kazi yako kukabiliana na changamoto?
Mimi bwana, kiufupi nipo vizuri. Kwanza nitawaangalia raia wangu. Wale wa Buguruni mimi siwaangalii. Naangalia wale raia wangu wasiharibu shughuli. Wale wa Buguruni mimi siwaangalii. Unaona? Siwaangalii. Mimi
Uhakika wa ushindi leo?
Yaani 100%. Yaani nakuhakikishia kabisa.
Unaungana na wenzako kwamba ni goli 3?
Nisikilize vizuri basi. Wewe weka 20,000, mimi naweka laki.
Mimi tena? Kwa hiyo unaniambia kwamba leo msipopata ushindi nije kuchukua laki yangu.
Nisikilize mimi. Wewe weka 20,000, mimi nakuweka.
Uhakika kabisa.
Yaani asilimia, si wanasema 100, mimi sisemi 100. Asilimia buku. Buguruni hawatusumbui. Hivi ninavyokuambia dakika hii hapa hii. Wapo hapo bandari saizi uwanjani. Sijui wanachokifanya kitu gani. Yaani saizi wanasumbuka, wapo uwanjani Buguruni. Uwanjani, wao wapo uwanjani.
Si wanaenda kuzoea uwanja?
Sasa muda bado uende kuzoea uwanja wa saizi. Wanaenda kufukia vitu vyao.
Si masaa 24 kabla.
Yaani kiufupi wao wanaenda kufukia vitu vyao vya ajabu ajabu, lakini piga ua, mimi nimeshakwambia wewe weka 20,000, mimi nakuwekea laki.
Nyie hamna mtu kule uwanjani, hamna mwakilishi.
Sisi kwenye pichi.
Wewe unataka kuniambia Tazara yote ipo hapa?
Sisi unaona hapa, raia wote sisi hapa. Sio tuende tukusumbuka nini, wachezaji wakija wanapumzika, wanakula kwa wakati, wanakwenda kwenye burudani, sasa fresh kabisa. Yaani 100% kwa 100 sisi tunapata matokeo leo. Kwa sababu cha kwanza tumeingia msimu wa mwaka jana, tumetoka hatua robo finali. Ila mwaka huu tumefika hatua kidogo ni nzuri kwetu. Kwani finali tarehe ngapi?
Wewe kucheza kwanza mchezo huu.
Wewe finali.
Hata nusu finali hatujacheza, unaulizia finali.
Nimekuuliza finali tarehe.
Leo kwanza tuzungumzie mchezo wa leo kwanza.
Ushaisha.
Bado haujachezwa.
Nimekuuliza hivi.
Ukishamalizika huu mchezo, njoo wewe uniulize mimi finali tarehe ngapi?
Mtangazaji nisikilize basi. Finali tarehe ngapi ili mimi nijiandae na finali.
Sasa mimi nataka ucheze kwanza mchezo wa leo kwanza.
Narudia tena. Finali tarehe ngapi?
Huyu bwana ana lake jambo. Nusu finali hujacheza unaanza kuulizia finali.
Mimi nimekwambia hivi, mechi ishaisha, nakuuliza finali tarehe.
Imeishaje haijachezwa?
Tatu, sasa si tatu bila.
Imemaliziwa wapi sasa?
Nimekwambia ishaisha.
Imeishia wapi? Wakati sisi bado hatujacheza.
Uwanjani. Ishaisha.
Hata wachezaji hatujawaona.
Unataka kuona wachezaji? Mimi nimekupa asilimia, ndio maana nikwambia hivi, weka 20,000 mimi naweka laki. Bado uamini?
Mimi mpaka mechi ichezwe ndio naona.
Ndio maana nimekwambia hivi, finali tarehe ngapi?
Nusu finali kwanza. Leo ni nusu finali.
22 nusu finali. Nauliza hivi, finali tarehe ngapi?
Leo hujacheza bado.
Hii ishaisha ya leo.
Kwa hiyo mshaimaliza hii.
Ila wadau wananirushia finali itakuwa tarehe 27 ni siku ya Jumapili.
Mimi nataka nizungumzie leo mchezo huu.
Tuna finali.
Bwana.
Mimi najiandaa na finali. Najiandaa mimi na finali, sio nusu finali. Hii ishaisha.
Asante sana, asante sana. Bwana, pembeni yangu hapa, njoo kae hapa. Leo Manchester United, bwana, Manchester United, hii ni jezi msimu 98 99. Okay, akina Ole Gunnar Solskjaer. Upo vizuri. Bwana, unakuita nani?
Mimi naitwa Fido Dido.
Fido?
CEO.
AKA?
CEO.
CEO.
Yeah.
Ile ya mtendaji mkuu.
Yeah, Chief Executive Officer.
Kwa wewe ndio CEO wa soko la Tazara au?
Mimi ni public CEO, yani wa umma, ni wa Tanzania kwa ujumla.
Wa Tanzania nzima?
Yeah, of course.
Sasa mbona upo Tazara hapa?
Tazara sinatembea kote kote.
Kama ni wa umma, hutakiwi kuchagua upande.
Yaani sikiliza nikwambie. Unaweza ukawa ni wa Tanzania kwa ujumla, lakini lazima nyumbani kwanza. Umeona? Tazara ni kama nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwa support.
Kwa hiyo umechagua upande. Basi wewe sio wa public, wewe wa Tazara.
Yeah, of course kwa mle ni wa Tazara, sawa.
Okay. Ukisema wa public maana yake ni nchi nzima bwana.
Sawa.
Yaani wewe wa umma.
Sawa.
Bwana, leo mnakwenda kucheza mchezo muhimu wa nusu finali. Mnakwenda kucheza mchezo muhimu wa nusu finali na timu ya soko la Buguruni. Nyinyi kama Tazara mmejiandaaje na nini ambacho unaona kitakwenda kutokea leo uwanjani? Huku unaangalia.
Yeah. Ni mchezo utakuwa ni mzuri. Buguruni ni timu nzuri, lakini Tazara ni timu nzuri pia. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia Buguruni, Tandale na au Temeke Stereo. Wakawa wamesahau Tazara.
Lakini hawajui kwamba Tazara ni soko kubwa. Mwaka jana nilikuwa nafuatilia sana tu, Temeke alikuwa anaita Tazara ni genge. Lakini baada ya kufungwa neno genge limeisha.
Kwa nyie sio genge.
Ah, sio genge, ni soko kubwa sana.
Ni nini?
Ni soko kubwa sana tena la kimataifa. Yaani
Kuliko la kwao?
kuliko masoko yote. Unajua Tazara ni soko kubwa afu ni soko la kimataifa.
Kwa hiyo timu zote zilizoshiriki Masoko Cup Tazara ndio soko kubwa.
Na watu naongea nao kutoka Zambia. Wanauliza Tazara ni Tazara hii, nikamwambia Tazara ni Tazara hiyo mnaijua kutoka kule Zambia.
Kwa sababu ya ile.
Ina maana Tazara inafuatiliwa na watu wengi kuliko masoko yote.
Kwa hiyo leo tunakwendaje?
Leo tunakwenda kivizuri kabisa kwa sababu mashabiki wamejiandaa, timu imejiandaa, viongozi wako vizuri. Kama msikia kiongozi wetu kaongea vizuri kabisa. Umeona? Kwa hiyo tuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri. Na tutahakikishia kabisa Tazara inashinda, inafanya mapinduzi kama alivyofanya Chelsea, Umeona kwenye World Cup.
Okay. Ikiwa tofauti na hapo, una akiba ya maneno ambayo umeiweka?
Kwa sisi ambao tunajua mpira, tunafuatilia mpira, tunatoa asilimia kubwa kwa Tazara kushinda. Sio 100% tunatoa asilimia kubwa kwa Tazara kushinda. Tunaweza tukawapa 90% Tazara wanashinda kutokana na maandalizi, kwa sababu Tazara wanacheza bila pressure. Buguruni wao nimewaangalia, nilikuwa nawafuatilia, wanacheza kwa pressure, atakuwa na pressure kubwa kuliko Tazara. Kwa sababu tayari wao wamemwandafai kwamba wao ni timu kubwa, wanacheza vizuri, lakini Tazara wameonyesha soka zuri na wameonyesha maajabu makubwa na maandalizi makubwa, kwa sababu wao Tazara wameandaa timu yao kimkakati.
Sasa ndugu CEO, jeuri yenu inatoka wapi hasa?
Inatoka kutokana na maandalizi na uwekezaji. Tazara imewekeza sana. Na kama nilivyoongea Tazara hapa Pesa ipo.
kwenye eneo gani? Kwenye eneo gani mmewekeza sana?
Tumewekeza kwenye miundombinu, kwa maana tumewekeza kwa wachezaji, benchi la ufundi, lakini tuna viongozi bora.
Kule kwengine
inapokuwa na good management, inapokuwa na good player, alafu inapokuwa na mashabiki bora wenye hamasa kama hivi na wanaisupport timu yao, automatically obviously timu inakuwa ina nafasi kubwa ya kushinda.
I say. Kwa huu mkwara bwana Juma, ni hatari. Bwana njoo tumalizane hapa kidogo. Kwanza au nianze na meneja kwanza? Meneja moja kati ya watu muhimu sana kwenye soko la Tazara na timu ya Tazara Market ni huyu meneja ambaye unamuona hapa amevalia uzi wa Liverpool, majogoo wa jiji, mabingwa hawa wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza msimu uliomalizika. Meneja, majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Othman Abdurrahman Malenda, maarufu kama Manizo.
Manizo, wewe sasa ukiwa ndio kama mzee wa mipango ya mkakati nje ya uwanja, ndani ya uwanja tumeshamuuliza mwalimu, nje ya uwanja nini umejiandaje?
Nje ya uwanja mimi nimejiandaa vizuri sana kuwakabili wapinzani wetu, sitembea kwa wachezaji wangu, na hivi sasa wapo kempu wametulia kwa ajili ya mchezo.
Bajeti nzima ya timu sitaki kujua ni kiasi gani, lakini ni nini chanzo cha bajeti yenu kukamilika? Ni kwamba kuna mtu ambaye huwa anamaliza mwenyewe hiyo kazi, au ni chanzo chenu cha pesa wapi mnakwenda kuzipata za kufanya bajeti yenu kuwa kubwa na kuwalipa wachezaji?
Sisi chanzo chetu cha pesa kinapatikana kwa wadau wetu. Ya unavyomuona hapa, unavyoona kila mtu wa kwenye soko hili anahusika kwenye bajeti yetu ya klabu. Pia kuna masponsa wetu, umeona kuna watu wazito pia wanajazia uzito huu mpaka wanaona timu inaenda uwanjani.
Meneja, kutokana na muda, asante sana. Kuna mtu muhimu hapa kwenye soko ambaye tunamuona muda mwingi. Meneja, tutakutana uwanjani. Yes, karibu hapa kidogo tuje tumalizie. Bwana, majina yako?
Majina yangu naitwa Chande Ali Muhammad, wengi wanapenda kuniita Hevla.
Wewe ni nani kwenye soko la Tazara?
Tukizungumzia katika soko la Tazara Veterinary, yani mimi ndio mratibu wa vitu vyote. Katika kila kamati nipo.
Ya uwanja.
Mimi hiyo sijui, kila kamati mimi nipo.
Yaani wewe kila kamati upo? Leo unasemaje, neno lako unawaambia nini Buguruni Market? Maana ulitamba sana wakati ule kabla hatujaanza kipindi.
Ng'ang'ani ng'ang'ani mpaka finali, sawa. Siku zote mtoto mdogo akikutaka unampokea anapotaka yeye, si ndio? Yeye amenitaka, basi mimi nitampokea anapotaka yeye, si ndio? Mwambie hivi, waliopita wanzie, si ndio? Sasa hivi naenda na dozi vidole. Siku hizi naenda na dozi vidole kama nyimbo ya Juma Nature tatu tatu bila.
Mbona unaonekana umewakamia sana Buguruni, ulikuwa unawataka sana eh?
Kutokana na maneno yao wanayoongea, sawa eh?
Ni maneno tu au kuna lingine?
Kuna lingine lipo. Sawa, watalipata uwanjani. Sawa? Hata kama wao walifanya vitu vyao katika ule uwanja, hata kama waliubeba. Mimi naomba ubebe afu saa 9 leo waturudishie. Bana saa 9 akiturudishia ule uwanja, nauliza vipi bado unautaka tena au cheze mechi? Nakwambia hivi, kawaambia na viongozi wao. Akiongozwa na jamaa anamuita sijui Cheni. Leo macheni atakuwa mengi na atayavaa mpaka minyororo.
Bwana Cheni amesikia. Mratibu, asante sana kutokana na wakati huko nikabidhi kipaza Kwa Juma Mohamed. Juma Mohamed, endelea.
Bana, asante sana Kenny Malila na asanteni sana kwa wote ambao mlikuwa mnafuatilia matangazo haya kutoka hapa katika soko la Tazara Veterinary. Tulikuwa mubashara, mimi naitwa Juma Mohamed, nilikuwa naye Kenny Malila, lakini toe kongole kwa wote ambao waliofanikisha hili, Kim Magawa kwenye upande wa mitambo, lakini niwashukuru pia wahisani wetu, mtandao wa Yas ambao tulikuwa nao ili ya kuja kuzungumza hapa. Bwana, mimi sitotaka niondoke hivi vikinyonge. Sisi tunaondoka hivyo, mlitukaribisha kwa songi, basi tuagane kwa songi. Leta songi, leta songi, leta.
Awe mtu wa boli bwana.
Sasa mbona kinyonge? Leta songi. Eh? Ah, sogea, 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 sogea. Ah, sogea. Leta songi, leta songi.
Leo ndio leo leo. Leo ndio leo.
Mwingine baadaye tutane nje pale. Karibu ni nusu hapa Buguruni Market. Mimi Sada uwanja. Asante kwa wote.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.